Nimepigwa sana kwa sababu ya kusema ati wale watu wale wamama wameweka mabwana za wenyewe, wameiba mabwana za wenyewe wasiende prayer center. Na nikapigwa sana nikasema hata wale wameweka side chick, wale wako na masponsa, kwa sababu msaidizi wetu ni Jehova Mungu, Jehova Jireh. Na ninasema hata sasa, na sitatoka hapa kusema juu ya utakatifu wa mlima, utakatifu wa prayer center. Na hao watu nikasema hivi, wakasema ati mimi nazuilia watu kuenda kutafuta Mungu. Ikiwa unaenda kutubu na kuacha kwanza, na kuacha huyo sponsor, na kuacha huyo bwana wa wenyewe, na kuacha huyo side chick. Ikiwa unaenda prayer center kuambia Mungu, mimi nimewaacha hao wote, nimeacha dhambi, na umeenda huko ukitidy up your life, that is good, kwa sababu kwa mlima tunaenda kujitakaza, iko sawa. Lakini ikiwa unaenda huko na umedecide utaendelea na hiyo mipango ya kando na hizo mambo zote chafu, unapeleka uchafu kwa mlima. Mi kwa mlima ule, kwa mlima the prayer center ile naenda, mtumishi yule analida huo mlima, namjua, anaongea juu ya toba na utakatifu, na huyo ni aposto wa neno la Mungu. Na ninaenda kwa huo mlima na ninabarikiwa sana, na watu wengine wanabarikiwa. Ninakuomba wewe unapeleka uchafu, uondoe uchafu. Lazima kwanza utubu dhambi zako. Ikiwa unaenda kutubu, nashindwa kwa nini watu wanasema lazima tuende na uchafu, lazima tuende vile tuko. Ikiwa uko decided kuenda kuchange na kuacha hizo tabia baya, iko sawa. Lakini ikiwa umeenda huko na still una insist utakaa kwa uchafu, utakaa kwa dhambi, usiende kuchafua mlima. Najua ile kazi kama ile mlima naenda, yule mtumishi wa Mungu amefanya kazi kubwa sana ya kutakaza mlima. Na kwa hivyo in the book of Exodus 19:9-2, wale wanasema tuende kwa mlima tukiwa wachafu. Iko wakati watu Wanaisraeli wakati walikuwa wakitaka kuenda Mount Sinai kuona Mungu, wakasema wewe Musa ni wewe tu unaongeleshwa, na kwa hivyo tunataka hata sisi tuende tusikie Mungu akituongelesha. Na wakati walisema wataenda, Jehova Mungu alisema waitikishe waje tu, lakini utatengeneza mahali ili wasikuna mahali hawatapita, na wakija lazima wajitakaze. In the book of Exodus 19:9-12, na imesema kuwa, and the Lord said to Moses, I am going to come to you in a dense cloud, so that the people will hear me speaking with you and will always put their trust in you. Then Moses told the Lord what the people had said. And the Lord said to Moses, go to the people and so consecrate them. Consecrate, awatakaze, consecrate them from today and tomorrow. Have them wash their clothes. Hata nguo za juu, waoshe mpaka juu, nguo za juu, and be ready by the third day, because on that day the Lord will come down on Mount Sinai in the sight of all people. Put limits for the people around the mountain and tell them, be careful that you do not approach the mountain or touch the foot of it. Whoever touches the mountain is to be put to death. Utakatifu. Waliambiwa ikiwa wataenda kuona Mungu kwa mlima, lazima na mmesikia, that is the book of Exodus 19 from verse 9. Na walikuwa wakisema ati wanataka kuona Mungu, wanataka kuenda juu ya mlima. Na kuna mahali imeandikwa juu, they were supposed to even keep away from some ordinary things they used to do. Kwa sababu ni lazima watakazwe wakienda kuona Mungu kwa mlima. Na kwa hivyo hata wewe unasema, tutaenda vile tuko, Mungu hafukuzi mtu. Kwa nini waliambiwa wajitakaze? Na kwa hivyo nakuomba wewe unajitayarisha kupeleka uchafu kwa mlima, toa uchafu kwa mlima. Wacha mlima uwe mtakatifu, uwe mtakatifu.
Iwe takatifu, ili wakati tutakuwa tukienda kwa mlima, mtu mgonjwa ataenda apone, yule anataka kutafuta Mungu atamuona. They are seeking for the presence of God. Na ninakuomba usipeleke uchafu kwa mlima, kwa sababu wewe kuna wengine wako na kichwa ngumu hawasikiangi. Na kuomba sasa ukue uitikie kuweka utakatifu na uende ukiwa unataka kutafuta msamaha wa dhambi na kuenda kujipeleka mbele za Mungu ukiomba toba na utakatifu. And it is in the mighty name of the Father, the Son, and the